Kocha anaondoka bado anaishukuru Simba Sports. Licha nimefungwa mara 6 lakini bado Simba alikuwa na imani na mie. Leo hii Yanga kocha mpya. Nafikiri mechi yake ya tatu sio? Ukiacha ngao hii ya tatu. Leo mnataka mumfukuze. Kosa lake kubwa lipi? Na mnataka kumfukuza, hamna imani nayo, kesha kupeni ndani ya muda huo wote wa siku hizo zote kakupeni ushindi. Hivi nyinyi mtakuwa mna akili, mko sawa sawa kweli? Ushindi mmepewa. Nyinyi mnakuwa na akili sawa sawa ya kusema ati kocha tuna imani naye? Mnataka imani gani mnaoitaka kwake? Akalale makaburini kama mnavyofanya? Kwamba ili mkiamka ndo muwe mnashinda? Eh? Au alikuwa anatakaje? Kwa kifupi, waache ubabaifu mashabiki wa Yanga pamoja na uongozi waamini. Wamesema wana wachezaji wazuri, wana makocha wazuri. Kwa nini sasa mnashindwa kuwaamini? Wawaamini viongozi wao. Kufungwa, kushinda, sijui performance mbovu, ni jinsi gani nyinyi wenyewe mlivyojiandaa.
Simba Sports Club mchezo wake wa kwanza wa ligi inakutana na Fountain Gate. Kwako unautazama mchezo utakuwa ni wa namna gani siku ya leo?
Wajua msimu huu vilabu vyote vimejiandaa. Hakuna klabu mnyonge. Sawa? Hakuna klabu mnyonge. Wote wanataka pointi na wote wanataka kutoka katika nafasi za chini na wote wanataka kutoka kwenye aibu. Fountain Gate sio wabaya. Fountain Gate ni wazuri na wataonyesha kile ambacho anachokuja kukionyesha siku hii ya leo, na watapambana kwa sababu na wao wanataka matokeo. Hakuna kocha anayekuja kukwambia anakwenda kufungwa. Hakuna.
Hizi kelele ambazo zinasikika kutoka kwa baadhi ya wana Young Africans, wanachama na mashabiki kwamba Simba Sports Club inapendelewa, inaenda kukutana mara ya pili katika msimu mwingine na timu ambayo haijakamilisha vibali vya wachezaji na wanaingia wakiwa pungufu uwanjani. Huo upendeleo wewe umeuona kwa Simba kama wanavyodai wao?
Mimi sijaona upendeleo. Kwa sababu msimu ulioisha, kama una kumbukumbu, Azam alishinda goli 4 ndani ya dakika. Alafu timu alicheza hatua 8. Kweli si kweli? Mwisho wa picha ikawaje? Mechi si iligairishwa. Azam alipewa pointi ngapi? Na magoli mangapi?
Magoli yao.
4, si ndio? Sasa alipendelewa.
Kwako wanadai kwamba ni mfululizo. Msimu ulioisha hao hao Fountain Gate na msimu huu hao hao Fountain Gate, imekuwa mfululizo. Mbona kwa vilabu vingine sio mfululizo? Mbona na wao hawajapata bahati kama hiyo, ni nyie tu?
Sasa labda nikwambie tu kitu kimoja mwandishi, ambacho wanatakiwa watu wakijue. Usajili unahusiana na vilabu, hauhusiani na mchezo. Hilo ujue kwanza. Sawa? Usajili baina ya klabu na wachezaji wao. Bodi ya ligi haihusiki. Bodi ya ligi inakufungulia dirisha hili hapa. Sajili kimataifa, sajili kitaifa. Fata vibali vya wachezaji wako, njoo tumikia. Ndio maana wanatoa muda mrefu wa kufanya zoezi hilo. Scouting wenu ndio wanatakiwa wafanye hicho kitu. Mkipeleka tu wanane, TFF anaruhusu kachezeni. Kwa sababu sio uzembe wa TFF, sio uzembe wa bodi ya ligi, ni uzembe wa kwenu nyinyi klabu. Kwa nini mlitumia vigezo ambavyo nyinyi mnavijua kuto kufanya mapema usaili wenu? Sawa. Sasa Simba hajapendelewa, kapendelewa nini hapo? Wewe unachokiona Simba kapendelewa nini?
Wanadai mfululizo, mbona kwao haijaanguka hivyo?
Hata kama ingekuwa mara 20, hata ikiwa mara 50, Simba Sports Club hakupendelewa. Mimi nakataa hiyo kauli ya kusema kapendelewa. Futa. Simba hakupendelewa. Wakawaulize wale wenyewe wenye klabu yao, uongozi wa klabu hiyo, kwa nini walishindwa kupata vigezo husika? Wakipata majibu ndio waje waambie Simba mlipendelewa kwa kipengele hiki. Lakini kwa hapa Simba hajapendelewa, na ndio maana TFF wamesema mchezo upo. Ingekuwa kama kuna mapendeleo wasingeweka ule mchezo. Hilo la kwanza. La pili, nakukumbusha, wao wanalalamika Simba kapendelewa. Msimu wa mwaka jana kuna waamuzi wangapi walifungiwa katika mechi zao? Je, Simba alipendelewa hapo? Alihusika? Wamekwenda kusajili vilabu 8 ili Ili washindane na Simba, na kila klabu walikuwa wanaweka motisha mwanzo mpaka mwisho. Niambie Simba waliweka klabu gani motisha? Ukimfunga fulani njoo chukua hela. Hakuna. Na katika hivyo vilabu vyote vinani wakaandika kabisa nembo yao. Maana yake ujue sisi tunawasajili. Sisi ndio. Lakini Simba aliwabamiza wote. Wote wale walio nanili, wote walibamizwa. Sasa roho zinawauma. Kwa nini Simba afanye vizuri? Wasiwasi yao inakuja, kwa nini Simba afanye vizuri? Sasa sisi kama wana Simba, kelele sisi wenyewe tunasema gani vyura? Kelele zao zinaishia kwenye maji ya baridi. Ukiwatia kwenye maji ya moto mwakaanga. Kwa sisi tunawaambiaje waende wanavyopiga kelele? Kwetu sisi ndo anatupa motisha ya kusonga mbele, kwa sababu adui yako siku zote anapokujia kwa nyuma kwa mbele kwa kelele, unajua jinsi gani ya kumshambulia. Akija kimya, hujui jinsi gani nimshambulie. Lakini hawa wanavyopiga kelele wanatupa sisi nafasi ya kujua wapi tushambulie. Sijui unanielewa? Wajua wapi tushambulie.
Kati ya vilabu ambavyo vimeshacheza katika mechi zao za ligi, kilabu ambacho kimeongoza kwa kushinda mabao mengi ni Young Africans kwa siku ya jana. Leo tunaenda kumtazama Simba dhidi ya Fountain Gate. Huenda akafanya makubwa zaidi ya Young Africans kwenye upande wa magoli.
Mimi kwa upande wangu kwanza siwezi kumzungumzia Yanga. Hilo mimi natoa kabisa. Simzungumzii.
Ndio bingwa mtetezi.
Simzungumzii.
Kapata ushindi wa goli 3.
Simzungumzii. Ukiniambia simzungumzii na maana yangu. Mimi nazungumzia Simba Sports Club. Simba Sports Club.
Wakati unakimbia inabidi umsifu na anayekukimbiza pia.
Nasemaje? Una uwezo wa kumsifu anayekimbia, kumbe wewe anayekimbia kilema. Ushamsifu. Alafu unaambiwa mlemavu hana miguu. Unaelewa vizuri?
Ila amekukimbiza.
Ila akakukimbiza. Kwa hiyo sisi hatumwangalii Yanga. Ila Yanga anatuandafia sisi sana kwa kutuogopa. Ingaje kashinda mara 6. Na kila siku anaweka furaha kwake, nimemfunga Simba. Lakini angalia mashabiki hao wa Yanga wanaomfunga Simba bado wanaonekana wana hofu na Simba. Chunguza sana.
Hofu gani sasa?
Kila wanapokaa kwenye media kazi yao ndio hii, kelele zao. Simba mara kuna hili, kwa Simba kuna hichi, mbona Simba sijui hivi. Maana yake wewe unamuogopa yule mtu. Mimi wewe nikiwa nalitaja jina lako zaidi ya mara 10, mara 15, nikikutana na huyu atanipiga, atanipiga, nikitengeneza hofu ushanipiga. Umeelewa? Maana umeanza kunipiga kabla sijafanyaje? Sijaingia. Sasa Yanga wanachokifanya wanaiogopa Simba, wanashinda lakini bado hawajiamini wenyewe na bado wanaiogopa Simba. Na ndio maana kila wanapokaa, kila kwenye media usikii Simba na hawazungumzii kwa mema, mabaya, Simba hivi, Simba hivi. Nia yao watutoe sisi kwenye ile motisha yao. Sisi tunasema brother, sisi watu wa mpira, tangia Simba ifungwe mara 6 mfululizo, shabiki hata mmoja umsikii akamtukana kiongozi, humsikii akalalamika kwenye media mambo ya ovyo, humsikii akafanya chochote. Bro, ingekuwa Yanga mara 3 tu. Saizi hapa hata nyie kwenye media hizi kamera zingekuwa zinavunjwa.
Vunja kamera.
Wangevunja.
Kwa sababu hawapendi maumivu.
Ala.
Nyie Simba mnapenda maumivu, mmeyazoea.
Sisi binafsi ni watu wa mpira. Ndio maana mtu wa mpira anakuambia kuna matokeo haya. Kushinda, kufungwa, kusare. Yote ni moja ya michezo. Kwa sisi huwa tunapokea, ingawaje kuna muda yanatuuma, lakini tunaamua kuyaweka ndani kwa sababu sisi ni watu wa sports. Hatupendi kuwa kila wakati tunawachafua wachezaji, tunachafua viongozi, tunachafua benchi la ufundi. Kuna muda inatakiwa wale tuwape nafasi. Wao wajitathmini. Hawa kweli wanatupa sisi nafasi, tukae tujitathmini, tunafeli wapi? Tunawakosea mashabiki wetu wapi? Tujirekebishe, tufanye jambo ambalo litakalowafanya mashabiki waanze kufurahi. Na sisi tunaamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafurahi. Na tukishafurahi tutafurahi zaidi. Sio hapa, na tutafurahi mpaka nje ya mipaka ya Tanzania.
Baadhi ya mashabiki wanaosema hawa sio watu wetu, sio wanachama wa Young Africans, ni wanachama wa Simba, wanavalishwa jezi kwa ajili ya kumsema Romain Folz.
Wewe kwako ambavyo unamtazama Romain Folz, ingawa alikufunga kwenye ngao ya jamii na ameshinda michezo yote mpaka hivi sasa, Romain Folz ni kweli kile wanachokisema ni sahihi kwamba bado hana nguvu ya kimbinu uwanjani, ni wachezaji ndo wanambeba ama ni vinginevyo?
Wajua, mi labda naweza kusema kitu kimoja. Narudia ile kauli yangu ya kwanza kama ulinielewa kabla sijaenda kwenye swali lako. Nimekwambia Yanga ni waoga. Kama una kumbukumbu nilikwambia Yanga angefungwa mara tatu mfululizo kingewaka. Leo hii kocha wao anafanya vizuri lakini bado hawana imani naye. Umeona? Yote haya wanaofia nani? Simba Sports. Kila kinachotendeka Yanga kwao linakuwa funzo kwa Simba Sports. Sijui unanielewa. Niwaambie Yanga waache ubabaifu. Waache maneno maneno. Klabu kama klabu sawa, wampe muda kocha wao. Sisi tulifungwa mara 6, kocha tulimpa muda na tukamwambia bwana, bado tuna imani na wewe. Tunajua tu hii ni kuteleza, si kuanguka. Ipo siku moja utatufikisha katika nchi ya ahadi. Katoka leo kuwa kocha msaidizi wala Wydad Casablanca, si ndio? Raja Casablanca Morocco. Leo hii karudi kuwa kocha. Je, ile CV aliipatia wapi? Sikaipatia Simba Sports. Lakini sisi tulimpa muda. Sisi tulimwamini. Sisi tulimkuzisha CV yake. Leo hii kocha anaondoka, bado anaishukuru Simba Sports. Licha nimefungwa mara 6, lakini bado Simba walikuwa na imani na mie. Leo hii Yanga kocha mpya. Nafikiri mechi yake ya tatu, sio? Ukiacha ngao, hii ya tatu. Leo mnataka mumfukuze. Kosa lake kubwa lipi? Na mnataka kumfukuza, hamna imani nayo, kesha kupeni ndani ya muda huo wote wa siku hizo zote kakupeni ushindi. Hivi nyinyi mtakuwa mna akili, mko sawa sawa kweli? Ushindi mmepewa. Nyinyi mnakuwa na akili sawa sawa ya kusema eti kocha tuna imani naye? Mnataka imani gani mnaoitaka kwake? Akalale makaburini kama mnavyofanya? Kwamba ili mkiamka ndo muwe mnashinda? Eh? Au alikuwa anatakaje? Kwa kifupi, waache ubabaifu mashabiki wa Yanga pamoja na uongozi waamini. Wamesema wana wachezaji wazuri, wana makocha wazuri. Kwa nini sasa mnashindwa kuwaamini? Wawaamini viongozi wao. Kufungwa, kushinda, sijui performance mbovu, ni jinsi gani nyinyi wenyewe mlivyojiandaa. Sawa? Kwa hiyo wanatakiwa wajiamini na wawaamini watu wao.
Shukrani sana.
Asante.